Msanii wa hip hop kutokea Bongo Wakazi ameibua mjadala huko mtandaoni kutokana na posti yake ambayo imemlenga ama imemwelekeza Diamond Platnumz kuweza kufuta miongoni mwa sini ambayo imeonekana kwenye video yake mpya ya Gidi. Video hiyo ambayo ina zaidi ya siku 3 toka ilipouploadiwa huko kwenye ukurasa wa YouTube wa kwake msanii Diamond Platnumz, huku ukiwa una views zaidi ya milioni 1,500,000. Sasa Wakazi yeye amemweleza Diamond aweze kufuta na akampa na sababu kwa nini aweze kufuta. Kwenye Instagram Wakazi amepost hiyo video ya kipande kidogo kikionyesha hiyo sehemu ambayo ya Wakazi alikuwa anataka Diamond afute na kuandika caption inayosomeka hivi: Diamond ukiweza futa hiyo sini. Nilivyosikia wimbo wa Diamond Gidi nikajua ameuita hivyo sababu ya Wanaija, and honestly it feel like something Burna Boy will do. Ila nilivyoona hiyo video na kuona cowboy theme nikasema au ndio maana ya Gidi as a get up. All in all nikasema labda ni double interest, na kiukweli color palettes za video ni konyo sana. Ila nimekuja kushtuka kuona ile Confederate flag hapo. Hiyo bendera kwa Marekani ina historia ya kibaguzi na mtu yoyote anayeitumia lazima atawachefua Black Americans. Sijui ni nani alisuggest iwekwe, ila kiukweli haikuwa idea nzuri. Najua tunataka ku break through kimataifa, ila ni muhimu kuwa tunajaribu kujifunza culture za watu na kuelewa vizuri, hasa pale ambapo tunaanza kuwazima vitu vyao kwenye kazi zetu, tusijeingia cha kike. Diamond pasipo kudhamiria au kujua, unaweza jikuta connection yake yote ya Marekani akaipoteza kwa kitu kidogo tu kama hicho kibendera. If possible, anaweza edit the video au kuombea wasione na wasizingatie, maana frankly speaking marketing kubwa bado ni huku kwetu ambako hatujui wala hatujali. Ni ushauri tu, I'm just a messenger. Wakazi pia aliambatanisha hiyo flag ama hiyo bendera ambayo ameeleza namna ambavyo kwa historia ya Marekani imekuwa na inahesabika kama ni ya kibaguzi hivi. Sasa hatutajua Diamond atalipokea vipi hili, lakini pia tunajaribu pia kumtafuta Wakazi kwa ajili ya kutufahamisha zaidi kuhusiana na hiki, huku pia tukitafuta upande wa pili kule kwa Diamond Platnumz ili kuweza kusikia lolote kitu hata kutoka kwa meneja yake Babu Tale au Sallam SK. Hii hapa ni update kutoka Ayo TV.